Asante sana. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tuko hapa, lakini kubwa ninachoweza kusema maandalizi yanaendelea vizuri mpaka sasa kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho, lakini kubwa kwa yote wachezaji wako katika hali nzuri pia kwa ajili ya mchezo.
Wachezaji wako kwenye hali nzuri kwa ajili ya mchezo. Ni shindano la kwanza la Ngao ya Jamii na mmepata nafasi ya kuwa moja kati ya timu ambazo zimeingia kwenye shindano la Ngao ya Jamii, mkiingia kwa nafasi ya ubingwa ambao mliupata kwenye ligi kuu ya Serengeti Lite msimu uliokwisha. Mnakwenda namna gani mkiwa mnatokea kwenye kofia hiyo ya ubingwa?
Hilo tunalitambua kama tulikuwa mabingwa wa ligi, lakini mwisho wa siku haya ni mashindano, tunaenda kucheza na kila mtu amejiandaa kuhakikisha anafanya vizuri, lakini na sisi pia tumejiandaa kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mashindano hayo ya Ngao ya Jamii.
Maswali? Sada?
Naitwa Sada Kila kutoka gazeti la Nipashe. Kocha, je, tutarajie kuona mabadiliko ya kikosi chako, lakini pia kuna wachezaji ambao utawakosa kutokana na majeruhi?
Kikosi ni kile kile cha JKT, hakuna mchezaji yote aliyobadilika, ni wale wale ambao tuko nao, tulikuwa nao katika mashindano yetu ya kule klabu bingwa, lakini pia tuna majeruhi ya wachezaji wawili ambao ni Anastasia na Amina Ali, wao bado wako katika majeruhi, lakini wengine wote wako katika hali nzuri kwa ajili ya kupambana.
Kocha, umetoka kwenye michuano ya kimataifa kama ulivyozungumza hapo, lakini pia ni bingwa mtetezi. Inakupa kujiamini kiasi gani kwa ajili pengine uzoefu ambao wachezaji wako wameupata huko unaweza kukupa nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye hii michuano hii ya klabu bingwa?
Kwenye mpira hakuna kujiamini sana. Sisi tumetoka kweli kwenye mashindano na tumerudi, lakini hii ni moja ya kwetu sisi kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya ligi, kwa sababu wachezaji wangu wengi walikuwa kwenye timu za taifa, lakini wanaungana na wenzao ambao walikuwepo. Kwa hiyo sio pa kujiamini, ni sehemu ya kwenda kupambana kuhakikisha tunapata hizo alama.
Yes.
Coach, unaenda katika mchezo dhidi ya Fountain ukiwa na kumbukumbu ya matokeo mazuri uliyowahi kuyapata katika msimu uliopita. La kwanza, lakini la pili, timu yako iliyocheza Champions League ilikuwa kuna baadhi ya wachezaji walikuwemo, na sasa hivi unaenda kwenye shindano la Ngao ya Jamii, hawa wachezaji hawapo. Ni pengo kiasi gani kuelekea katika huo mchezo, lakini pia imekuathiri kwa namna gani?
Mimi ninachoweza kusema JKT kama JKT ina wachezaji wengi, ndio maana wamesajili wale tuliokuwa nao katika ligi ya klabu bingwa. Ni kweli wachezaji walikuwa wazuri, lakini pia tuna wachezaji wengi. Kwa hiyo kuondoka kwa wale sio kama ndio JKT itateteleka, lakini pia wachezaji waliokuwepo naamini niliokuwa nao wanaweza wakafanya vizuri kulingana na vile tunapocheza.
Swali lingine?
Kocha amesema kwamba kuna majeruhi, huoni kama itakuwa ni sababu ya kupoteza alama tatu au unawaambia nini mashabiki wa timu hiyo ya JKT? Unawaahidi nini? Kwa sababu kuna majeruhi, huoni kama itakuwa ni sababu ya kupoteza na kufungwa kabisa mchezo huu?
Majeruhi waliokuwepo sio ndo kusema ni wachezaji ambao wakikosa wao wengine hawatocheza. Ni kweli wako ni majeruhi na timu bado inacheza, na naamini kuondoka kwa wale wapo wengine watalikava kushika nafasi zao na tukaweza tukafanya vizuri pia.
Kocha, asante. Naomba kushindwa.
Asante.
Niaba ya wachezaji, shindano la kwanza la Ngao ya Jamii kwa wanawake, mnacheza dhidi ya Fountain Gate kesho, mchezo wa kwanza. Mnaingia namna gani kutoka kwenu wachezaji sasa?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa hali tulipofika. Kingine kwamba kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho na maandalizi tumefanya vizuri.
Ya, maandalizi wamefanya vizuri, wanaingia kwenye mchezo wa kesho wakiwa namna hiyo. Maswali? Nataka mtu ambaye hajauliza kabla sijarudi kwako.
Kapteni, kwenye mchezo huu JKT ndio timu ambayo ina wachezaji wengi wenye experience.
Experience yenu, lakini pia kwa namna ambavyo ingizo jipya la wachezaji waliokuwepo wenye uzoefu mkubwa sana na mashindano.
Mimi ninachosemea kwa wachezaji wote kwa ujumla, kwanza tuna morali. Morali yetu tuliyotokana kwenye ubingwa mpaka huko tulipotoka ni ule ule. Tuna morali, tumejiandaa vya kutosha na maelekezo yote tuliopewa na walimu wetu yote tutawafanyia kazi hiyo kesho.
Wewe unadhani pengine kutokana na maendeleo ya JKT kwenye msimu huu inakwenda kuongeza changamoto kwa upande wenu kutokana na wapinzani wenu ambao wanawatizama kutokana na mafanikio ambayo JKT wameyapata msimu huu, mabingwa wa ligi kuu, mabingwa wa CECAFA, wamefanya vizuri pia kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unadhani kutaongeza changamoto kutoka kwa wapinzani wenu kutokana na hayo mafanikio?
Mimi ninachoweza kusema kesho ni siku ambayo JKT na Fountain ndio itakapoamua kwamba wamekuja kutuangalia Fountain.
Sawa.
Sasa hilo gumu hilo.
Ridhika. Sawa, utamjibu ameridhika, hana tabu.
Imekuwa si vipi kukosekana kwa wachezaji wenzenu ambao wataenda kukosekana kwa majeruhi? Imekuwa si vipi kwako wewe kama mchezaji?
Hilo ni swali la kocha, sio swali la wachezaji, na kocha alishaeleza.
Haijatuathiri.
Tuulize swali kama mchezaji, muulize swali la wachezaji, au sio?
Shindano linaenda kufanyika kwa mara ya kwanza, mimi naenda kushiriki kwa mara ya kwanza, nawapa shauku kiasi gani? Maana mko wa kwanza kwenda kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii.
Kwanza tunashukuru tumepata nafasi hiyo, kupata nafasi hiyo ya kushiriki mashindano hayo, kwa sababu imeonekana kwamba sisi ni timu yetu bora na ndio maana imepewa nafasi hiyo na ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake.
Kwa hiyo shauku yenu kuchukua ubingwa.
Shauku yetu sisi ni kuchukua kikombe, ni kweli kubeba vikombe vyote. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho na hata atakayokutana mbele yetu.
Sawa. Niwashukuru.